Majina yangu naitwa Irene Njoki. Nilikuwa nimeita mathe kutoka ushago akuje Christmas, lakini kuna venye nasikia wewe mzee wangu na yeye juu ni kama amekatalia huku.
Okay.
Nikimwambia mum si urudi, anasema we gojea gojea. Sasa nagojea mpaka saa hii bado hajaenda. Ndio hawa. Hii ni madharau gani Kim?
Wewe, ni nini mbaya?
Hii ni madharau gani?
Naweza
Nikikumbuka ile mashida nimekula na hawa sasa unisaidii. Haki. Wacheni nimchape.
Ah, ndugu nisaidie.
Hello guys. Nimeweza kupata mgeni wetu leo. Ameweza kunitafuta guys, mnavyoona hapa. Si mgeni sana, at least mmezoea kumuona, but nataka atuelezee mbona amenitafuta na nataka tuongee nini na yeye. Yeah, ukoaje?
Yes, kwanza kwa majina yako kamili ni nani?
Ti majina yangu kamili.
Eh,
Lazima ujue. Cause nini?
nimekutafuta sana. Nasikia mambo pale huko na pale huko na pale. Nasikia mambo ingine yenye sielewi.
Mambo kama gani?
Nasikia bibi yangu vile alienda tukaanza kupendana na mama mkwe. Siku hizi hata siku hizi nimenona. Unaona vile niko?
Sikatai. Na mbona unauliza mambo?
Sasa nasikia mambo sijui wanataka nikutatazi sikai na yeye sijui nini nini. Na mimi sijali. Eh? Mambo yenye wanaongea. Mambo yenye wanaongea mimi inanifurahisha. Siku hizi hata nimebeba. Saa hizi nimekuja na gari hapa. Ingine pikipiki, ingine nimepatiana kijana ingine huko ananiendeshea. Nimekaa. Hata saa hizi bwana yake alishindwa kumuongoja. Sasa mimi nikaona nimchukue.
Sasa nikuulize, venye uliamua kukaanisha na huyo mama kwa nyumba, unafikiri ni poa sana?
Mi naona kama iko sawa. Mi sioni shida yote. 'Cause unaona vile niko nimeng'ara kabisa. Eh. Hiyo ndo vile inafaa nikae. Bibi alishindwa kuniongoja, alikuwa ananitusi sina kazi. Saa hizi hata gari ndio hiyo nimepaka hapo. Na huyu bibi huyu mama mkwe mwenye nimepata huyu ameniongoja, amenilisha, akanipaka mafuta. Siku nalala vizuri, pilo tatu, eh? Sasa ule kama alishindwa kuniongoja nitafanya nini? Si tukae na huyu kwanza tuone vile itakaa.
Hii iko poa?
Eh, hiyo iko sawa.
Unaona uko sawa?
Mimi niko sawa. Eh. Kwa sababu mambo sijui wewe msichana amenisumbua kwanza, hata ningemuona hapa sijui ningemfanya aje.
Mbona ulitupa watoto wako?
Watoto yeye mwenyewe alichukua na mimi hata kwanza
Na si ulianza kuambiwa na huyu mother-in-law wako mwenye mmeoana na yeye huyu si mtoto wako?
huyu labda sijui nikuambie aje. Huyu mtoto ilikuja kwa nguvu. Ilikuja kwa nguvu. Vile naona ilikuja kwa nguvu. Lakini wacha tukae na yeye vile wanasema tukae tu, wacha tukae tu hivyo. Saa hizi naona niko sawa. And I can talk truth. So
Yaani unasema uko sawa venye mmeoana na huyu mother-in-law wako.
wacha tukae. Kwa sababu naona tangu bibi aende saa hizi maisha yangu imebadilika.
So unataka kusema hakuna siku utakaa chini urudishe bibi yako?
Atarudi lakini si saa hii. Saa hizi wacha ni enjoy enjoy kidogo.
Anarudi kufanya nini akiwa si sahi?
Tuna enjoy enjoy kwanza, tukiona iko sawa. Naamua tu sasa tukae. Wenye wanataka kufanya kitu hao wafanye tu. Wafanye tu vile wanataka, lakini sisi tuko
Najua umenitafuta, umenitafutia nini?
Nimekutafuta sana. Unajua ile wakati ulikujanga kwangu kuna vurugo ilikuja kidogo kidogo, lakini haikunifurahisha. Sasa ndio nataka ujue huyu mama mkwe tuko na yeye.
Sasa sinajua, si tulikuja na tukawapata nyinyi wawili bado kwa nyumba, si ninajua.
Tulikuwa wawili, tulikuwa tuna relax, yani tulikuwa tunapapasa papasa, yani kila mmoja anapapasa mwingine hivi hivi na hivi pale na pale. Na mambo inaendelea.
So umeniitia nijue hiyo tu na ninajua.
Kwani namna gani? Si ndio? Kama unajua, inafaa ujue zaidi, inafaa ujue zaidi.
Hiyo sasa ni ya nini sasa? Sasa najua nifanye nini?
Nataka kukujuza ujue zaidi. Uongezee tena experience hapo juu. Kwa sababu siku hizi
Sasa hata nikijua mi nitafanya nini? Mi si kwa bibi yako, mi si kwa ati sister yako, sijui oh, sijui whatever. Mi Mi sasa najua nifanye nini. Ama unataka nani
Unajua ile wakati ulikuja ukavuruga vuruga, mara sijui oh, mara sijui unasema sijui oh.
Na si ni kweli venye tulipata, si mlikuwa mnaongea na mother-in-law.
Kuongea lazima uongee. Kwani mimi siwezi ongea na mimi bubu siwezi ongea na bubu, naongea na mwenye naongea na mimi.
Na tukapata mnakulananga obvious. Si unasema, si ulikuwa unasema oh hakuna relationship mko nayo na mother-in-law. Na si tulikuja tukapata mko nayo.
Ulipata ndio. Ile wakati bado tulikuwa angalia weather inakuwa namna gani. Unajua unaweza fanya kitu na ukuje baadaye uje ukatwe mkono. Tulikuwa tunajificha chini ya maji.
Hadi ikafika sasa
Lakini sasa kwa leo
mlikuwa mnacheza chini ya maji lakini hamkuwa mnadhani itafika mahali imefika saa hii, si ndio?
saizi imefika mahali sasa ndio tunataka sasa kila mtu ajue, hata huyo mzee wake huyo nilitaka nimuone sasa ajue, hata sijui kama angekuwa hapa sijui ningemshika namna gani, hata sijui huyo bibi yake, sijui angekaa kando yake hapa, hey, bibi ya mzee,
Mzee mgani? Bibi yake? Oh, ushike bibi, sasa bibi yako.
mama mkwe, si ni kama sasa ni my partner, si, sasa my partner, so
Si ni bibi yako. Unafaa kusema bibi yangu.
my partner ni nini?
Juu ni kama mmeoana sasa.
Tumeona hatujaoana lakini tunapendana.
Ni sawa basi, mnapendana.
Hiyo ndo kenye nilikuwa nataka nikujuze ujue.
So umeniitia hiyo tu.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Hata sijui kama watu wangekuwa hapa, sijui hata kuna harusi tutapanga mbeleni huko.
Kiharusi.
Kuna harusi lazima tupange ndio watu wajue. Unajua ukificha ficha
Akiwa na hii mimba.
hiyo mimba si yako karibu kujifungua.
Nikuulize, uko sure unajua huyo mtoto ni wako?
Hiyo ni yangu. Hiyo bidii yangu ndio ilileta hiyo nini. Vile niling'ang'ana usiku yote singeweza kuwacha hivyo. Mzee alishindwa na kazi. So mimi ningefanya nini? Mzee anangedia ngedia tu anatoka ati anasema amechoka, na mimi niko hapa strong na chapa gym, eh? Anakuja sio sijui tumbo, anakunywa Guinness mingi sijui oh, anakuja amechoka, macho ndio hii, macho hii amevaa hivi. Mimi iko na nguvu, nafyeka nararua. Ndio hiyo. Namna gani? Kwani ni kesho?
We.
Akishindwa mimi lazima niweke. Mimi hata
Sasa mtoto mkizaa mtaita jina gani?
Huyo naenda huyo sijui nitamuita aje.
Juu unashindwa.
Hiyo kenye mimi nimeona we hiyo hata sijui huyo hata area kwetu mwanaume asikuwe msichana, kwa sababu msichana pia atasumbua tu kama ule bibi yangu mwingine. Anataka tu akuwe tu mwanaume strong kama mimi hivi. Ndio tujue itakuwa namna gani, na nimsachie jina ingine yenye nitampatia. Saizi unaona niko na baraka. Nimenona hata saizi kuku zimejaa, manguruwe nimefuga fuga huko. Saizi hata nimejenga plot. Ule bibi alikuwa ananikula, hata nilikuwa nafunga kiuno na kamba. Saizi hata unaona niko sawa. Saizi hata saizi unaona kitambi imeanza kutokea. Unasema
Hiyo ni poa, lakini ka ukijua venye ulifanya ni makosa au kunifurahisha hata kidogo.
kuna makosa hapo. Hakuna makosa hapo. Wewe ukishindwa kazi utafanya nini? Wewe siku moja nilienda mjengo.
Lakini nakwambia kitu moja, unaona, heri ungechukua msichana mwingine wa huko kuliko mama yake.
Mtu akikusumbua unafanya aje? Si umdelete aende, kwani nini?
Na umeacha bibi yako wapi?
Bibi yangu mimi sitaki kujua ako wapi. Mimi siku hizi
Haya, nikuulize, hutaki kujua kwa wapi? Bibi yako mwenye.
bibi yangu mwenye niko na yeye ni mama mkwe, ndio saa hizi tunafanya nao mapenzi.
Sasa unafaa kumuita mama mkwe ama ni bibi yako saa hii?
Saa hizi ni ndio wacha hiyo mtoto aanguke chini ndio tujue vile ndio nilikuwa nimekuita hapa. Sikiza kwa makini tafadhali. Si ati nini, si uongo.
Nisikize kwa makini nini?
Sikiza kwa makini hiyo kitu, sijui mapenzi, sijui kuna mafuta hapa. Hiyo mapenzi ilishaoshwa na mafuta, tuko sawa.
Nakuuliza. Sikatai, sikatai. Umeniambia huyu mwenye unajua uko na yeye, si hata usemi ni bibi, unasema mama mkwe.
Hiyo ni mpenzi. Hiyo ni mpenzi obvious.
Na nimekuuliza bibi yako kwa wapi ukaniambia aje, hutaki kujua.
Sitaki ule mwingine, huyu tukae na yeye kama
Si huyu si umesahau yeye.
Wacha tumeshasahau huyo aende.
Mbona ifike tena mahali ati unaniambia una bibi? Si huyu ni bibi mwenye uko naye kwa nyumba? Mi si ninajua bibi mwenye uko naye ni nyumba ni huyo.
Tunapendana na yeye. Vile unasema hivyo ni ukweli. Unajua sasa ukisema hivyo mimi nitakubali.
Hey, ni sawa basi, lakini venye unafanya mimi nimekwambia si poa hata kidogo. So mi venye unasema siwezi kubaliana na wewe hata kidogo.
Yes.
Eh? Hata ujielewi venye unasema. Mara unasema ati oh, sijui mama mkwe ni yeye niko na yeye, nikikuuliza mambo na bibi yako ni gumu.
Sasa kenye mimi nataka saizi, wacha mchezo, wacha mchezo.
Na hata sijui umeniitia nini.
Mimi hata sijui, wacha mchezo kwanza. Ule bibi mwenye nasema ule ndio nataka uniitie anipatie watoto wangu kwanza, aliwaweka wapi?
Bibi mgani?
Ule wa kwanza.
Wa kwanza.
Wachana na bibi wa saa hii.
Unamuita wa nini? Watoto si umesema hutaki watoto na umesema ulisema watoto si wako.
Hapana. Watoto walikuwa ni wangu. Yeye akitaka kuenda yeye Si mimi sasa hivi nikwambia hata
Anaenda wapi? Na si uliambiwa na mother in law nini watoto si wako ati hamjazaa na yeye sijui oh whatever na ukaamini.
tulikuwa na watoto wawili, hao ndo tunataka. Yeye simtaki, yeye aende tu shughuli zake vile anaenda.
Unapeleka watoto wapi?
Yeye mwenyewe ako nazo.
Na kuuliza unataka uitiwa huyo bibi wa kwanza uletewa watoto upeleke watoto wapi?
Si nikae nao.
Na huyu bibi yako mwenye uko naye kwa nyumba anajua unaendea watoto?
Nitamwambia. Atakaa nao. Kwa tunapendana na yeye.
Unafikiri baba ya nakuuliza unafikiria baba ya msichana mwenye ulikuwa umeoa wa kwanza huyu father in law wako unafikiria hao watoto watatoka kwenye wako saa hii ati aitikie watoke wakuje kwako?
Sasa Watatoka.
Hawawezi. Hata mimi siwezi itikia kwangu.
Watatoka. Watatoka juu.
Mbona nikudanganye?
Watatoka juu ni damu yangu. Sasa lazima watatoka.
Sasa hii ndivyo umejua ni damu yako bro.
Si ndio? Sasa kila mtu akitaka kitu yako huwezi mpatia.
Hey.
Nikuulize hiyo swali sasa. Huwezi mpatia? Sasa hao ndo nataka huyo wa kwanza yeye aende tu.
First of all, zaeni huyu mwenye mko na yeye, mkizaa mwenye mko na yeye mwenye anakuja, kwanza ufanye DNA uone kama ni wako.
Arudi tu kwao mahali alikuwa amekaa.
Akiwa ni wako,
Ni wangu, mimi najua, mimi ndio
mlee huyo, wachana huyo mwenye ameenda.
nasema hao watoto wangu warudi tu. Wanirudishie watoto wangu nilee.
Sasa haswa ulikuwa umekuja uitiwe bibi
Tulee na huyu mwenye tuko na yeye.
na kuuliza haswa ulikuwa umeniita uletewe bibi na watoto ama ulikuwa umeniitia nijue bado mnakaanisha na huyo madhaini wako ama
Nimesha kuambia tumependana, kitu ya kwanza. Ya pili, nataka watoto wangu. Watatu, huyo mwingine sitaki kumuona. Huyu tuko na yeye mpya ndio atanilelea hao watoto hapo wote.
so unataka bibi yako?
Nataka bibi yangu sitaki, nataka watoto.
So haswa unataka nikuitie bibi akuletee watoto ama unataka aje? Sikuelewi. Mimi hata sijui kwa bibi yako ni wapi.
Nataka unaweza kuwa na mtu mwenye anajua huyo mahali alipeleka hao watoto wana hapo nje.
Mimi sijui.
Hujui?
Mimi sijui.
Hey, sasa hii itakuwa aje?
Mimi sijui.
Sasa itaenda nifuatilie mpaka nijue watoto wako wapi.
Nataka tupigie bibi yako akuje akwambie watoto kwenye wako.
Nataka nijue wako wapi. Mimi nitafanya survey kwanza.
Akuje hapa muongee na yeye umuulize hiyo maswali ama.
Sitaki kumuona hapa. Sitaki kumuona hapa. Mimi nilikuita ukuje ujue tunapendana na mama mkwe na tumekaa. Sasa ya pili nataka watoto wangu wakae kwa nyumba yangu tulee na huyo. Sasa kuna swali lingine hapo?
Juu kuna kitu moja sielewi. Mimi kuna kitu siku understand. Mimi nauliza, unataka nikuitie bibi yako akuelezee kwenye watoto wako akiwa ni unachukua watoto muelewane, ama ulikuwa unataka nijue hiyo mambo yote umenielezea? Sikuelewi.
Nasema aje? Mimi bora ni washanirudishia watoto wangu.
Sasa na nakurudishia, mimi sijui, hata sijui mtoto wako anakaa aje, so hata siwezi kukurudishia watoto.
Hao watoto nawataka.
So ni ukae chini.
Si bibi yangu wa kwanza, yeye aende tu shughuli zake.
Ndio nakwambia unafaa uniambie nataka bibi yangu hapa, nikuje nimwambie nataka watoto wangu, anirudishie watoto wangu.
Mimi
Ndivyo sasa niite bibi yako muelewane akiwa ni mnarudishiana watoto. So ukiniambia
huyo hawezi kuja hapa. Nitamkanyaga, bora tu watoto warudi, nijue wako wapi, niende niwachukue. Hiyo ndo that's all. Hakuna kitu ingine.
Senior Dave, sijui kama utaniangalilia hiyo namba yake kwa hiyo simu yako kwa venye nilikuwa nimemsave.
Sababu
Tusikie kama ataongea na sisi ama.
Hiyo tu ndo nataka. Vile nimekaa hapa saa hii, nataka hivyo watoto wangu nijue wako wapi. Kwa sababu saa hizi naona kama nini maisha yangu watoto wangu sioni. Naumwa sana kama watoto sioni. Unajua hao watoto ndio mimi. Sasa siwezi watupa. Lazima nijue wako wapi. Hiyo ndio kenye imenileta hapa na tena hiyo ndio kenye imefanya nikakuita hapa. Hakuna kitu ingine.
Guys, hebu nipigie huyu bibi yake, sijui kama ataweza kusema watoto kwenye wako.
Akuje tu saa hii.
Unataka akuje tena?
Saa hii, saa hii.
Haki ya Mungu bro, kuna kitu uji understand. Kuna kitu uji understand. Mara unasema oh, sitaki kuona huyo bibi, mara unasema oh. Hello.
Yes, poa.
Mambo? Uko poa eh?
Niko poa.
Unaongea na Annita. Hello?
Nakusikia.
Ni venye nimepiga na namba ingine.
Huyo
So nilikuwa nakwambia huyu bwanako mwenye mlikuwa mmezaa watoto na yeye alikuwa amenitafuta.
mwambie aniambie mahali watoto wako.
Tena ameanza kusema ako na watoto.
Kama hajakuja aniambie watoto wako wapi.
Si alisema si wake.
Si hata ndivyo Nashido alikuwa amenitafutia ati anataka watoto. Nashido alikuwa amenitafuta nifanye nini?
Nataka kujua watoto wako wapi. Yeye vile alienda, yeye alienda tu hivyo na hajaniambia watoto wako wapi.
Na watoto niko nao lakini
Aniambie watoto wako wapi hata niendee saa hii. Hiyo ndio kenye nataka kujua.
mimi watoto sipati.
Ndivyo namuuliza.
Mimi watoto wako wapi?
Bona alisema huko mkiwa na ukifukuza mama yako, bona aliambiwa na mama yako ati watoto si wako na akaitikia kusema si wake bado.
Ha?
Na bona alikufukuza na watoto? Si angekaa nao hiyo siku akufukuze wewe mwenyewe?
Hapana, yeye ndo alitoka na watoto wangu kama nimeenda kazi.
Alinifukuza na akasema watoto si wake.
Alifukuza nani? Nani?
Sasa amekutafuta ndio atafute watoto kama nini?
Wewe, wacha mdomo, leta watoto.
Mwambie watoto
Niambie mahali watoto wako, niende niwachukue.
Ama utakuja kwa ile studio yangu na hapa kwa shamba ya baba yako na huko chini.
Na usicheze na mimi. Uniambie mahali watoto wako niende nichukue.
Ukuje muongee na yeye physically umwambie hivyo.
nikuje.
Leo kuna security, hakuna vita. Kuja.
Wewe, nataka watoto
Sawa.
Sawa.
wangu.
Usikae.
Nataka watoto wangu saa hii. Nataka niwaone saa hii.
Shika simu. Okay. Sasa unataka watoto, bibi, kuna bibi yule mwingine na si eti mmeongea na yeye mkasikizana uende hao watoto. Wewe watoto hao tuseme umewachukua saa hii.
Nitaongea na yeye atajua kama watoto amefika.
Wakifanyikiwa na kitu ujue ni wewe.
Mimi nataka kujua hata saa hii. Nataka nikijua mahali watoto wako, nitaenda niwachukue niwapelekee huyo. Ataongoja vizuri sana. Unaona vile niko? Siteseki mimi saa hii.
Hizo si mafunguo za gate. Usije hapo kusema ati piki piki.
Kifungu ya gate, pikipiki huyo ako na key yake.
Hizo ni za pikipiki.
Mimi hizi ni ya pikipiki, gari ndio nimenunua juzi. Wewe unacheza siku hizi, unaona maisha saa hii imekuwa nini?
Hata yeye mahali yako hana stress, ako sawa, imagine.
Saa hii maisha ni imekuwa he. Mimi saa hizi nafurahia, najivunia. Nilikuwa nateseka sana ikiwa na huyo bibi wa kwanza huyo. Amenisumbua, eh? Saa hizi naona hata saa hizi naweza kuwa na gari pikipiki mbili. Wewe unaona maisha yangu ikaje?
Ah, ni sawa.
Eh? Saa hii hata nimeanza kunona saa hii hata stress sitaki. Wacha nikae na mwenye tuko naye saa hizi. Anitengeneze kidogo. Hiyo mambo ingine mimi sitaki, bora nimepata watoto wangu kwanza. Eh. Na hiyo ndo kitu yenye naona, hiyo ndo kitu imenileta hapa, watoto kwanza.
Ni sawa basi.
Eh.
Ni sawa basi. And so guys, before tukigoja bibi yake akuje, hebu tu have to cut, alafu akikaribia kufika tuanze kurekod ama ni aje, ama tuanze direct akiwa hapa, si ndio? So stay tuned guys and remember to come and subscribe, like, share and comment. Nawapenda sana, tadia kwa penda.